Watoto wa mjini unaweza ukawasikia nakwambia kwani kuna nini? Ndicho ambacho kipo sasa hivi kwamba Vunja Bei pamoja na Baba Levo, fundi mitambo huyo B Levo, kama kuna matatizo hivi kufuatia kile ambacho Baba Levo ameweza kukiposti na kuandika maneno ambayo kidogo kama yana ukakasi hivi. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado. Kwenye kukuletea hii story siko peke yangu bana, niko na Sarafin Jerry.
Oh yeah, lakini pia tuko na Tecno Mobile Tanzania ambao wao wana bidhaa mpya kwa ajili yako wewe Mtanzania, inafahamika kama Tecno Camon, I mean Tecno Spark 5 Pro, ambayo ukiipata sasa hivi ukienda kununua kwenye duka lolote la Tecno unaipata kwa bei ya punguzo. Lakini pia tuko na Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. Unataka kifaa cha kompyuta, unataka kompyuta au laptop, make sure unawacheck sasa hivi Lifeline Technology, ambapo Instagram wanapatikana kama lifeline_tz.
Wewe unadhani kuna nini Sara kinachoendelea kati ya Vunja Bei pamoja na Baba Levo?
Baba Levo na Vunja Bei inanipa ukakasi kwa sababu unajua Baba Levo mbali na usanii, Baba Levo ni comedian.
Oh yeah?
Kwa hiyo unaweza ukakuta yeye yuko kwenye session yake ya comedy.
Kwenye masuala ya utani utani, si ndio?
Yes, lakini pia inanipa ukakasi kwa sababu Vunja Bei sio mtu wa kumtania sana ile kama Baba Levo kumtania sana Vunja Bei. Haijawahi kutokea hivyo before mpaka anamposti. Alafu mbaya zaidi nimekumbuka meme moja inasemaga, sasa mimi nimemsindikiza rafiki yangu kwa boyfriend wake, wanagombana chumbani, wanasema ondoka na rafiki yako mwenye kichwa kama panzi. You understand? Sasa hapa nashangaa Uchebe kafikaje jamani.
Yeah, of course amemwateka mpaka na Uchebe naye kwenye story hiyo ambayo inamhusu yeye pamoja na Vunja Bei. Lakini pia nimejaribu kupita na comments though sitaki kuzisoma moja kwa moja. Ni kama watu wamejaribu kugusanisha kwa upande wa Diamond pamoja na Vunja Bei kama ambavyo wanasema sasa hivi Vunja Bei anatoka na Hamisa, si ndio?
Vunja Bei. Hamisa Mobetto. Okay, kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaa anatutazama sasa hivi lakini hajui ni nini ambacho Baba Levo amekiandika.
Oh yeah?
Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Vunja Bei, mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania huyu, si ndio?
Oh yeah?
Na kuandika acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na Uchebe. Sasa Uchebe kakosa nini?
Uchebe anahusika vipi hapo kwenye hili swala?
Uchebe labda Uchebe kwa sababu yale mambo na Shilole na nini. Unajua Uchebe anaonekanaga kama ni mtu asiye na shukrani kwa sababu Shilole alimfikisha mjini, akamkutanisha na watu ambao labda wanampa kuishi kwa namna moja ama nyingine.
Oh yeah?
Though tunajua Uchebe ana kazi yake na nini.
Lakini pia sasa hivi Uchebe ni moja kati ya watu muhimu, pengine naweza nikasema hivyo, kwenye timu ya Vunja Bei.
Too much money.
Yeah, kwa sababu muda mwingi anakuwaga naye kwenye vitu vyake ambavyo au kwenye misafara safara yake, na hata mara ya mwisho kwenye interview moja alimtaja na kusema kwamba pengine utakavyoniuliza kuhusiana na Uchebe usiniulize sasa hivi, niulize baada kama miaka kadhaa hapo mbele, alafu nitakujibu Uchebe ni nani.
So Mambo hayo,
Yani kama anamtengenezea mazingira hivi.
lakini pia unajua Uchebe ana body fulani hivi inaita nzuri.
Oh yeah?
So wanamtumia kama model wa Too Much Money Store.
Aha.
Duka lao la nguo lile. Naona yes, naona Uchebe sasa hivi anapigilia mavazi fulani hivi kama ndio model wao pale Too Much Money.
Kumbe iko hivyo eh?
Na unajua Uchebe, ukimtaja Uchebe ni mmoja kati ya wanatimu wa Too Much Money.
Oh yeah?
Ni familia ya Too Much Money. Baba Levo pia alikuwa hivyo kwa sababu shughuli mbili tatu kama walivyokuwa wanazindua duka lao hilo la nguo la Too Much Money, Baba Levo alikuwepo pale.
Oh yeah?
Alikuwepo Shilole na wengine wengine. So Baba Levo alikuwa ni mtu wa karibu na Vunja Bei. Lakini pia unaweza ukasema watu wengine wanavyohusianisha na mara baada ya videos kuonekana Vunja Bei akiwa na Hamisa, wanahisi labda ndo anatoka naye kimapenzi. Basi yani kwa nini umchukue Hamisa ambaye ni mama mtoto wa bosi, inakuwaje? Na ashasema ujue Baba Levo kwamba mimi yoyote atakayekuwa na ugomvi na Mondi, oh, automatically nimo.
Anaingia vitani.
Kwa hiyo hiyo ameichukua moja kwa moja. Hatujajua moja kwa moja unajua kwamba ni nini ambacho kimepelekea Baba Levo kuandika hivyo.
Oh yeah?
Lakini mimi kama ninavyokuambia Baba Levo ni comedian. Ndio vile anakuambia yeye alianza kunitukana na mimi nikamtukana. Kwa hiyo ni matusi kwa matusi kama alivyofanyiana na Roma. Sasa hatujui nini kimetokea kati ya Vunja Bei na Baba Levo, lakini post ya Baba Levo mimi mwenyewe haijanifurahisha. Kwa sababu kumwambia mtu acha kutafuta hiyo sio nzuri unajua.
Oh yeah? Kujifanya Mungu mtu ya.
Sasa
Ya, ni maneno ambayo kidogo yamekaa na ukakasi.
yes, post yake inaweza ikatuudhi, kumbe alichofanyiwa ndo kitatuudhi zaidi. Sasa hatujui moja kwa moja, ila bado tunawonder why
Oh yeah?
Lakini pia kitu ambacho kinafanya pia tuendelee kusema pengine ikawa kuna tatizo ama hakuna tatizo ni kwa sababu mpaka sasa hivi Vunja Bei mwenyewe haja react chochote kwenye hiyo post, though mashabiki tu na watu ambao labda wanamfuatilia Vunja Bei ndio wamecomment kwenye hiyo post ambayo ameiweka Baba Levo kujaribu kuandika maneno ambayo kidogo yana ukakasi, kumwambia mtu kwamba asijifanye Mungu mtu, na kamtaja hadi na Uchebe kwamba naye ana akili kama za Uchebe.
What happened? Oh, yeah?
Na tunaangalia Vunja Bei amekuwa akisifika ni moja kati ya wafanyabiashara vijana ambao wamekuwa na IQ kubwa sana, ule wake wa kuchanganya biashara yake pamoja na sekta nzima ya entertainment imemletea mafanikio makubwa sana. Kwa hivyo pengine Baba Levo kama tulivyomzoea ni mtu wa utani, lakini sasa utani wengine kidogo unakuwa unazidi sasa.
Angalia sasa, kuna posti nyingine naiona hapa, ameiposti sasa hivi Baba Levo.
Oh yeah?
Na ameposti picha yake afu akaandika ni muda wa kurudisha heshima, I mean, ni muda wa kurudisha heshima zangu zote zilizonyang'anywa kwa sababu ya umaskini wangu. Mungu tangulia mbele, mimi nafuata nyuma. Kaika hii moja nashukuru. Oh my God, what happened?
Saa nyingine umaskini unakuwaga unawapelekea watu kufanya vitu ambavyo hawakuvitegemea. Na Baba Levo amekuwa akitukanwa sana pia kutokana na vile ambavyo mwenyewe amekuwa akijiweka. Anasema yeye ni chawa Pro Max na nini.
Sasa kuna mtu ka comment hapa kasema kwa hiyo jina la chawa hulitaki tena.
Oh yeah?
Alafu pia Shilole amecomment kaandika B level akacheka sana mbele. Sasa labda alimdhalilisha kwa namna moja ama nyingine Vunja Bei.
Hatufahamu, tutaendelea kwa sababu unaona kama hivyo tayari ameshaanza kufunguka.
Ameanza kufunguka kidogo kidogo.
Mdogo mdogo tutaijua hii story nzima kuhusiana na hicho ambacho yeye amekiandika kuhusiana na Vunja Bei pia. Lakini kama hakujampendeza vile ambavyo yeye maisha yake sasa hivi Baba Levo amekuwa akiyaweka kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akionekana ni mtu ambaye labda yupo karibu sana na watu matajiri, watu ambao kidogo wana mtonyo na nini, fedha fedha kidogo tu Baba Levo basi anajiweka. Kwa hivyo kama yeye mwenyewe ameandika hiyo kwenye posti, ni muda wa yeye kurudisha heshima yake, basi ni wazi labda hajapendezwa ama familia yake pia imeshaanza kuona mzee bwana, mbona kama unatuzingua hivi?
Alafu unajua Baba Levo ilikuwa ni Jumapili, alisema mke wake amebakiza siku 5 akajifungue.
Oh yeah?
Kwa hiyo huenda akiwa baba, unajua siku 5 tangu Jumapili zishapita. Kama jana ndio ilikuwa zimepita siku 5.
Oh yeah?
Sijajua kama tayari kajifungua au imekuwaje. Salma Doll, sijui Salma Mdoli, jina kama hilo ndo jina la girlfriend wake, sijui mke wake mwenyewe anavyomuita.
Oh yeah?
Sasa unajua kuja kiumbe kipya duniani kinaweza kikakupa akili nyingine.
Of course.
Lakini pia nawanda Baba Levo soma picha picha hii.
Imekuwaje mpaka anaanza kugombana na matajiri? Alafu sio kawaida yake mwenyewe anakwambia.
Na mwenyewe akitoa sifa pale lazima mwenyewe umsifie huyo mtu ambaye anamsifia yeye, unajua. So Baba Levo bana anatafuta heshima yake ambayo aliipoteza kwenye kujivika machawa Pro Max kwenye nini. Lakini sasa tukisema hivyo utafikiri katoka WCB. Hajadadavua sana, ila amesema ni muda wa kuirudisha heshima yake ambayo alinyang'anywa kwa sababu ya umaskini wake.
Oh yeah?
So Mungu atangulie mbele, atafuata nyuma.
Tatizo hilo. Ai, bana, hiyo ndio story ambayo inamhusu Baba Levo pamoja na kama kutokuwa sawa na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana hapa nchini Tanzania, namzungumzia Fred Vunjabei. Uendelea kutufuatilia na kuwa karibu sana na kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa the All Time Blessed Presenter Mirado kwa niaba ya Sarafin Jerry ambaye tulikuwa tuko pamoja kwenye kukuletea hii story, lakini behind the camera ni director Mo akiwa amehakikisha kamera hii haijacheza cheza hivi, mambo yamekaa fresh kabisa. Mimi na sign out hivyo kijanja.